Mama huyu ambaye ni mkazi wa mtaa wa Jamhuri manispaa ya Lindi ameviomba vyombo vya dola kuwachukulia sheria kali wanaume wanaofanya ukatili kwa wake zao kama ilivyomkuta yeye ya kupigwa hadi kuchomwa na pasi na mumewe, na hapa naweka bayana.
Sasa alikuwa anaulizia wenyewe hawajui alikokwenda. Wanamwambia kwamba naomba uniulize mimi ambaye ninafahamu nako kwenda. Akaniambia usiingilie, hayakuhusu. Matokeo yake mimi nilikuwa napiga pasi, akanivamia kwenye pasi na akachukua pasi na kunichoma nayo kama hivi ninavyoonekana.
Wakati tukio linatokea, watoto walishuhudia.
Yule baba hakuridhika na yale majibu, akamfuata mama akaanza kumvamia akampiga. Mimi nikamchukua mdogo wangu mdogo nikamkimbilia naye nje,
Ndo maana ndo akaja kwenda amekaa hapa, ndo akaenda huko akampiga mama.
Majirani wanasemaje?
Yule baba muuaji hatumpendi mtaani hapa.
Mkewe sio vizuri, kitendo hicho.
Wengi
Kama ni serikali kweli ipo ya kututetea wanawake majinsi.
Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoani Lindi linamshikilia baba huyo anayedaiwa kumpiga mkewe kisha kumchoma na pasi katika mkono wake wa kulia. Martina Ngurumbi, TBC Lindi.